Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kwamba unafanya usafi kuweza kuondoa vumbi. Hii huwa ni ishara ambayo inaashiria kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo kimsingi unayahitaji katika mfumo wa maisha yako. Ni wakati wa kuweza kupambania mambo haya yaweze kuwa kweli. Usisubiri katika hali ya kutofanya ushirikiano katika kuyatafuta ama kuyarejesha mambo hayo yaweze kuwa kweli, kwa sababu hii inaweza ikakufanya ukaumia zaidi ama ukapitia kipindi ambacho kikawa ni cha changamoto pindi ambapo utashindwa kuweza kutimiza malengo ama ndoto ambazo unazo. Kwa hiyo hakikisha unafanya jitihada binafsi kuweza kuyaweka mambo kuwa sawa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni vyema kuweza kumtanguliza Mungu kwa sababu yeye anaweza kukufunulia njia, lakini pia anaweza kukuonyesha sehemu ambayo unaweza ukapita kwa ajili ya kuyafikia malengo yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kupitia ama kuishia katika machungu, na hii ni kutokana na kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo umeyafanya katika mfumo wa maisha yako, lakini hukuweza pengine kufikia malengo, ama licha ya hivyo uliishia njiani kwa namna moja ama nyingine, na ikakufanya kuweza kuumia. Usikate tamaa, bali muombe Mungu aweze kubadilisha kile kitu ambacho kimsingi ulikuwa unakitarajia kiweze kuwa na matarajio huko mbeleni. Hivyo endelea kupambana, lakini pia fanya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni vya faida kwa upande wako, lakini pia hakikisha unatumia muda wako mwingi katika hali ya kujishughulisha na kitu ambacho kinakufanya kuweza kuwa na malengo, lakini pia kuweza kuyafikia malengo yako kwa urahisi. Lakini pia ni vyema kuhakikisha unafanya vitu ambavyo ni vya muhimu. Lakini pia huambatana na ishara ya kuchanganyikiwa. Pengine kuna baadhi ya mambo ambayo yako ni mengi sana katika mfumo wa maisha yako, unashindwa kuweza kuchagua ni lipi la kufanya, ni lipi la kuacha. Hichi ni kitu ambacho kinakufanya uweze kuchanganyikiwa, lakini pia kinakufanya uweze kujiuliza maswali mengi sana. Kitu ambacho kinatakiwa kuweza kufanya katika mfumo wa maisha yako ni kwamba chagua kitu kimoja ambacho kimsingi utawekeza nguvu yako kubwa, ama kitu kimoja ambacho kimsingi utakifanya kwa muda mrefu zaidi, na hii itakufanya wewe uweze kuwa na focus ama kuwa na lengo moja la kuweza kutimiza katika mfumo wa maisha yako. Usio na vitu vingi ambavyo kimsingi unahitaji kuweza kuvifanya. Chagua kitu kimoja ambacho kimsingi kinaweza kikawa ni sehemu ya malengo yako na kifanya, hakikisha kinatimia, ndipo uhamie kwenye vingine. Lakini pia huambatana na ishara ya baadhi ya mambo mabaya kuweza kuja katika mfumo wa maisha yako, na mambo hayo yanaweza yakaja yakaambatana na maumivu. Hivyo inachotakiwa ni kwamba ongeza umakini katika kila kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya kuweza kupunguza hatari ama athari ambazo zinaweza zikajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia chagua kitu ambacho kinaweza kikawa ni sahihi katika hali ya kukifanya ama kukitimiza. Lakini kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika maisha yako, kwa sababu yeye ana nafasi kubwa ya kuweza kurekebisha na kuweza kunyoosha mapito yako ambayo kimsingi unakuwa ukipitia ama kutafuta njia yako ya mafanikio. Hivyo inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu katika kila kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya kuweza kufikia malengo, lakini pia kutimiza hatima yako ya kesho ambayo kimsingi inaweza ikaambatana na mambo mengi mazuri. Lakini pia kupaswa kuweza kujifunza kutokana na uzoefu ulionao katika jambo fulani ama kutokana na elimu ambayo kimsingi unaipata katika jambo ambalo unakuwa unalifanya, na hii itakufanya wewe kuweza kukua zaidi ama kukua katika kile kitu ambacho unakifanya. Hii ni kitu ambayo kimsingi itakujenga wewe, lakini pia itakuimarisha katika hali ya ukuaji katika sekta ama jambo fulani ambalo unalifanya. Hivyo inatakiwa uweze kujifunza kutokana na yale ambayo unayafanya, na hata kama ikitokea pengine kuna makosa ambayo umekosea kwa bahati mbaya ama kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, basi ni wakati wako wa wewe kuweza kujifunza ama kutambua ni yapi makosa ambayo kimsingi ya kupasa usiweze kurudia tena katika mambo ambayo kimsingi unakuwa ukiendelea kuyafanya katika mfumo wa maisha yako. Hivyo ni vizuri kuweza kuchukulia katika kila jambo ambalo kimsingi linatokea katika maisha yako kama vile funzo, na hii itakufanya uweze kuwa kwenye njia ambayo ni sahihi, lakini pia kuyafikia malengo yako kwa urahisi zaidi. Lakini pia ambatana na ishara ya kutakiwa kuachilia mambo ambayo kimsingi ni mabaya kuweza kuondoka katika mfumo wa maisha yako. Pengine kuna vitu ambavyo kimsingi unajua kabisa havina umuhimu katika mfumo wa maisha yako, lakini pia vinaashiria kuwepo kwa ubaya ama uovu fulani. Ni wakati wako wewe kuhakikisha hivi vitu unaachana navyo kwa ajili ya kuweza kupata wepesi wa njia ya mafanikio yako, ama kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kufanya vitu ambavyo kimsingi vinakuwa ni vya muhimu. Hivyo kama unajua kuna baadhi ya tabia labda hazifai ama kuna vitu ambavyo kimsingi havifai katika mfumo wa maisha yako, ni wakati wa kuweza kuviachilia viende, ama ni wakati wa kuweza kujipatia wewe mwenyewe nafasi kuachana navyo ili uweze kujikita katika mambo ambayo yanakuwa ni ya muhimu katika mfumo wa maisha yako, na hii itakujenga kwa ajili ya kesho yako, lakini pia itakuimarisha kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha muhimu zaidi. Hivyo achana na vitu ambavyo kimsingi vinaweza visiwe vya muhimu katika mfumo wa maisha yako, lakini katika kila kitu ambacho unakifanya basi ni vyema kuweza kumtanguliza Mungu, kwa sababu yeye anayo majibu ya kesho yako, lakini pia na njia yako ambayo kimsingi utakuwa ukipita. Lakini pia ambatana na ishara ya kukumbushwa kwamba kila kitu ambacho kinatokea katika mfumo wa maisha yako utambue kwamba kina sababu. Kama kuna vitu ambavyo kimsingi havipo sawa kwenye maisha yako, basi visikukatishe tamaa. Utambue kwamba kila kitu ambacho kinatokea ama kila kitu ambacho kinakuja katika mfumo wa maisha yako kinakuja kwa nia na lengo la kukufundisha, lakini pia kinakuja kwa sababu maalum. Pengine pasipo jambo hilo kuweza kutokea katika mfumo wa maisha yako, ni kwamba kuna kitu ambacho pengine usingeweza kujifunza ama kuna jambo ambalo usingeweza kutambua. Hivyo pindi ambapo unapitia changamoto fulani ama ugumu fulani katika jambo fulani, isikukatishe tamaa. Tambua kwamba Mungu ameweza kuachilia jambo hilo liweze kutokea kwa ajili ya kuweza kujifunza, lakini pia kuna sababu maalum ambayo ipo nyuma ambayo kimsingi inakutengeneza wewe kuweza kuwa bora. Hivyo inachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unajikita katika mambo ambayo yanakuwa ni muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako kwa ajili ya kesho yako ambayo inaweza ikawa ni bora, ama kutimiza malengo ambayo kimsingi yanaweza ikawa ni ya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia usiruhusu maumivu ama machungu kuweza kushikilia akili yako pamoja na mwili wako. Ndiyo, katika maisha ya kila siku pengine tunapitia mambo tofauti, tunaumizwa hapa na pale na watu ambao wanatuzunguka, lakini usiruhusu kabisa maumivu hayo ama machungu hayo ambayo unayapata kupitia labda watu au mazingira fulani yakaweza kuwa ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu hii inaweza kukuweka pabaya zaidi na unaweza ukachukua maamuzi ambayo kimsingi sio mazuri. Kinachotakiwa ni kumshirikisha Mungu katika magumu ambayo kimsingi unapitia, lakini pia hakikisha unajikita kwenye jambo ambalo kimsingi linaweza likawa la kutimiza ndoto zako zaidi kuliko kuweza kupoteza muda mwingi katika mambo ambayo kimsingi yanaweza kusababishia wewe kuwa na maumivu zaidi ama machungu zaidi. Hivyo tafuta kitu ambacho kimsingi unaweza ukakifanya kwa muda wako mwingi zaidi ama muda wako ule wa ziada, ili uweze kuondokana na mawazo ambayo kimsingi yanaweza kukuletea pengine maumivu ama baadhi ya machungu ambayo yanatokana na kitu fulani ambacho kinaendelea katika mfumo wa maisha yako. Hivyo jikite katika jambo moja ambalo kimsingi unaona kabisa hili lina faida katika mfumo wa maisha yangu, na lifanye, naweka jitihada binafsi katika hilo jambo ili uweze kutimiza malengo yako ama ndoto zako na kufika kule ambapo unapahitaji. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani Ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara, kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia Huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini. Nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.